Mapya ni yapi ambayo bado hujanijibu swali langu? Mapya ni yapi ambayo unakuja nayo kwenye jukwaa la siasa sasa hivi? Wananchi wako wanajua maji taratibu yanaendelea kusogea, barabara zinaendelea kusogea, umezitaja hapo. Tunaendelea na haya haya kuyamalizia kwenye miaka 5 ijayo endapo utapata ridhaa ya wananchi wako, ama kuna mapya ambayo umeona bado ni shida pia kwa wanaushetu, inabidi pia uyaingize kwenye mipango yako?
Kwanza tunaenda kukamilisha haya tulionayo. Sio nipata vizuri?
Naam.
Tunaenda kukamilisha haya tulionayo yote ambayo yako yanaendelea, tunaenda kumaliza. Na kubwa sana ambayo naenda kulifanya, naenda kuhakikisha kila kijiji ambacho hakichaunganishwa na kata yake kwa barabara, tunaenda kuunganisha na barabara za moram. Kila kijiji, kijiji kwenda kwenye kata, kwa asilimia maeneo fulani hayajaunganishwa na kata zao kwa barabara, tunaenda kufanya hivyo. Lakini pia kwenye kata zetu huwa kuna barabara za mitaa ambazo pia nazo tunaenda kukamilisha. Barabara za mitaa hazijafunguliwa na kupimwa, tunaenda kupima kata zote mitaa yake na kuweka barabara za moram katika maeneo mengi, na baadhi ya maeneo yatapata barabara za rami kulingana na upatikanaji wa fedha. Tumeanza Uroa tayari mitaa yake, baadhi ya barabara za rami zimeshaanza kumwagwa. Tunaenda kufanya hivyo pale Mbika, barabara ile ya katikati tunaenda kuweka rami kwa wananchi wetu. Tunaenda pale Burungwa, tunaenda kuweka rami kuondoa vumbi, na kata zingine tutafanya hivyo, lakini nyingi tutafungua kwa moram kulingana na upatikanaji wa fedha, ili kuhakikisha mawasiliano ya wagonjwa wetu, mawasiliano ya wananchi wetu yaweze kufika kwa wakati katika maeneo ya vituo vya afya katika maeneo ya kata zetu. Lakini pia maeneo ambako kuna uzalishaji wa wakulima wetu wa tumbaku na pamba, hasa katika magodauni yetu, baadhi ya barabara hazifikiki. Tunaenda kufanya hivyo kila kwenye godauni ambalo linajaza mzigo ambao ni wa mazao yetu, tunaenda kupelekea barabara ya moram ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu, kwa sababu swala la madaraja nimeshakamilisha. Sasa tunataka na kutoka godauni kwenda mahala ambapo tunaenda kupeleka mazao yetu kutakuwa na barabara ya moram ili mazao yetu yasafirishwe kwa wakati. Hatuhitaji sasa kipindi cha mvua tusubiri mvua ipungue ili tusafirishe mazao yetu. Sasa ni wao wenyewe. Sisi masoko tunaanza hata muda wa mwezi wa pili kama tumbako zimeshakaushwa, mkulima alishafunga, alishakamilisha, anahitaji fedha akauze, tusisubiri kwa sababu njia mbovu. Hilo tunaenda kuondokana nalo. Lakini pia tuna madai ya vijiji, kwa sababu mradi wa maji ya Ziwa Victoria unaenda vijiji 54 tu kwa awamu hii, lakini vijiji vyetu 112. Lakini kata ziko 20, tunaanza na kata 11, bado kata 9. Kwa hiyo na kata zote ambazo zitakuwa zimebakia kupelekwa mradi wa maji ya Ziwa Victoria tunaenda kuzikamilishia pamoja na vijiji vyake. Na maeneo ambapo umeme haujafika tunaenda kukamilisha. Lakini kuna maeneo vijiji ambavyo havina zahanati bado vinaenda umbali mkubwa. Nako kwenye ilani ya chama vipo, tunaenda kumaliza. Na kuna kilomita 54 za barabara ya vumbi kutoka Kahama mpaka Nyandekwa mpaka Uyogo, tunaenda kuweka malami sasa tukamilishe, na kwenye ilani ya chama ipo. Lakini nina ombi special, nilishaomba kwa Mheshimiwa Rais, nimeomba hata kwenye ilani juzi katika mkoa wetu wa Shinyanga, mwenyekiti wa chama mkoa nimeshamwambia sasa tuweze kupewa mkoa wilaya ya kiserikali, halmashauri ya Ushetu. Sasa tumekuwa halmashauri sasa miaka mingi, basi tupewe wilaya, tuwe na DC wetu, tukamilike, tuwe na ofisi na wilaya ya kichama ili tujitegemee. Uone mapinduzi makubwa sasa, kwa sababu huduma zitakuwa zimesogea kwa kiwango kikubwa. Leo tuna mkuu wa wilaya mmoja ambaye anasimamia katika halmashauri zetu tatu na zina na kata 58, lakini vijiji zaidi ya 300, na ni kazi kubwa sana mkuu wa wilaya kuweza kuzungukia maeneo hayo.
Saa ya tatu ya Gold Breakfast.
Sasa tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais kulingana na upatikanaji wa fedha, bajeti ya serikali inavyokuwa inaruhusu, basi Msalala na Kahama tuweze kupewa na Ushetu tuweze kupewa wakuu wetu wa wilaya na ofisi zetu za chama ili tuweze kupambana kujitegemea, lakini pia wananchi tuwasogezee huduma za msingi katika maeneo yao.
Oh, yeah. Okay.
Na ndo haya yaliyobeba package ya mbunge wa jimbo la Ushetu ambaye ni mgombea. Yuko hapa.
Sawa. Umekuwa na lugha moja na wakulima. Unazungumza uboreshaji wa miundombinu ili kumrahisishia mkulima kazi. Kuna wakati ulisikika ukizungumza kuhusiana na wakulima wa zao la tumbaku kupata lile soko la mnada. Pengine hii ni moja ya sera ambayo utakuja nayo kwenye majukwaa ambayo yanaendelea sasa hivi, ama tusubiri kwanza?
Haya nimesema ni sehemu ambayo nimeshayaahidi yanaenda kutekelezeka. Nasema mapya nayoenda nayo.
Yeah.
Hayo yenyewe yako kule ambako nimeachia. Sasa naenda nayo mapya sasa. Haya niliyokupa ni mapya. Hilo la mnada, wakulima kujitegemea, wakulima wauze, wengine wapeleke tumbaku zao, wasitegemee mikopo ya benki. Hilo nimeshayaweka kwenye package ya mwaka jana ambayo yanaenda yako kwenye utaratibu wa utekelezaji. Kwa hiyo haya ambayo nimeyasema ni mapya ambayo naenda kuanza nayo kwa wakulima.
Okay.
Kwa wananchi wetu wa Ushetu.
Ikifika kipindi cha kampeni tunasikia ahadi nyingi mpya ambazo zinakuwa zinanadiwa na wagombea na zingine huwa zinasisimua sana. Kwa wanaushetu, kwa hizi mpya ambazo unataka kwenda nazo, ni ahadi ambazo mbunge anataka kuzisimamia yeye kama yeye, ama ilani pia inaziona, yani mwanaushetu yuko kwenye hiyo ilani mpya ya chama sasa hivi?
Asilimia kubwa zipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zingine ni za mbunge mwenyewe ambao anaenda kuziibua na wananchi wake, lakini zingine ziliibuliwa katika mikutano yangu ya hadhara niliyoifanya katika jimbo la Ushetu, ambao katika dala yangu zimo nimeziandika. Mfano barabara za mtaa ambao wananchi wengi wameomba maeneo yao yapimwe, lakini mitaa yao ipimwe, barabara zipitishwe ili uingiliaji wa majengo kiholela usiendelee kuwepo. Lakini wakati mwingine mgonjwa yuko ndani ya senta, ndani kwenye familia zao, anashindwa kufikika kwenda kuchukuliwa na gari kwa sababu ya barabara, mitaa yetu haijafunguka. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mengi yameibua wananchi na mimi nimeyabeba, nimeyapeleka, lakini pia naenda kuyafanyia kazi na kuyasimamia tukishirikiana na madiwani wangu wote ambao wameshaingia madarakani.
Watafutaji wake wanatafuta kupitia kilimo. Jembe ndio biashara yao. Wakati fulani ulikuwa ukaungana nao ukasema Igembe Sabo, kama nitakuwa nimetamka vizuri. Kwa miaka yako jembe limekuwa kweli mali ama jembe limekuwa butu?
Wananchi wenyewe ni mashahidi. Mazao yote bei imekaa vizuri, na serikali imetengeneza utaratibu mzuri, tumeshauri kaleta ruzuku. Mbolea ina ruzuku na leo mbegu za mahindi zina ruzuku. Lakini bei za mazao mchanganyiko ikiwemo zao la tumbaku bei imeongezeka. Na hili nalirudia tena. Inachofuata sasa ni mwananchi mwenyewe namna gani ametengeneza zao lake ili likaende kuingia kwenye biashara nzuri. Kuna wananchi wengine ni wazembe, hatengenezi zao lake vizuri, huyu hawezi kuilaumu serikali. Lakini kwa nafasi yetu kama mwakilishi wao kumwambia Mheshimiwa Rais na kuwatetea bungeni, nimefanya kazi yangu kwa uwezo wangu, kadiri ya uwezo wangu na Mungu alivyonijalia. Inabaki kwa nafasi yao. Leo unapoongea, wakati mimi naapishwa, daraja la L10F ambao lilikuwa ni daraja lile bora linatengenezwa kwa gharama sana, ilikuwa ni $2, leo lina $3.320, ni zaidi ya shilingi 9,000. Ni biashara nzuri. Kwa hiyo upande wa jembe mkulima linamlipa, ni kulima mwenyewe kutofanya kazi. Ndio maana kwenye slogan yangu ya mwaka huu, miaka yangu mitano, nimewaambia kazi na mshikamano. Lazima tufanye kazi, lakini lazima tushikamane. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi wana Ushetu. Mimi naenda kuzindua kampeni zangu tarehe 13 siku ya Jumamosi katika kijiji cha Ilamba, kata ya Igwamanoni. Waje washuhudie sera za mgombea wao. Waje wajitokeze kwa wingi na waje na kalamu waandike, na yatatekelezeka yote kwa kiwango kikubwa kwa 100%. Na niendelee kuwaomba wananchi, narudi kazini, naanza kampeni zangu Jumamosi. Nitazungukia vijiji vyote 112 za jimbo la Ushetu na baadhi ya vitongoji nitafika kata zote 20 kwenda kuambia wananchi Mheshimiwa Rais anataka kuwafanyia nini wananchi wa Ushetu, na mimi mbunge wao nataka tuende kuwafanyia nini wananchi wa Ushetu. Na niwaombe wajitokeze kwa wingi kwenye uzinduzi, tufanye kazi, tuwaambie. Lakini kama mwenye maswali ambaye anahitaji pia, nitafanya kampeni za kistaarabu, nitaruhusu maswali, lakini pia huku nikinadi sera zangu ili wananchi wanaponipa naendelea kuongeza kwenye kitabu changu ambacho nitaenda kumwambia Mheshimiwa Rais, ili waende kutujazia kula, watudai deni la maendeleo.
Mahala ambapo panaanzishwa miradi mingi mikubwa kwa wakati mmoja, mingi huwa na kwenda kwa kusuasua, mingine huwa haikamiliki kwa wakati.
Sio kwa Ushetu.
Jimbo lako pameanzishwa kwa kipindi kifupi pameanzishwa miradi mingi. Mradi wa madaraja bilioni 13, mradi wa maji bilioni 44 na zaidi, mradi wa umeme wa sola bilioni 11.7. Miradi hii iko wapi? Imekamilika ama ndio imeenda na inawanufaisha wananchi?
Nikwambie, nimerudia, sio kwa Ushetu. Bahati mbaya wana Ushetu wana mbunge anayeshinda shambani. Kila siku yuko barabarani, hana muda wa kwenda Dubai. Kwa hiyo miradi sio miradi hiyo tu. Ushetu kwa miaka nikiwa madarakani na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa muda huu kanifikishia bilioni 196. Sio unanisikia vizuri? Bilioni 196.
196.
Hizi zote ni za watu wa kandarasi walioko site. Nimejengewa madarasa 230 ya shule za sekondari ambapo thamani yake ni bilioni 6.5. Ondoa shule mpya 5. Hizo hayo ni madarasa ambayo yanajaa yanaongezewa kwenye shule. Darasa shule hii ya sekondari madarasa 30, 10, hii 15.
Ukiangalia shule mpya zilizojengwa ziko 5 za sekondari. Kuna Cherehani sekondari ambayo imetumia milioni 520, iko pale ulishashuhudia. Lakini pia kuna Ngirimba sekondari milioni 603, kuna Makongoro sekondari ambayo nayo ina 600 milioni. Lakini pia kuna Nyamilangano ambao ukipita barabarani utaiona shule mpya ya ufundi na bilioni 1 na milioni 600. Lakini pia tuna shule ya form 5 na 6 tumeipandisha hadhi pale Mweli ambao nayo imetafuna zaidi ya milioni 300. Lakini pia kuna hiyo ni ya wasichana. Lakini kuna shule pale Sabasabini ya wavulana form 5 na 6 ni milioni 400 na kama na 49 na yenyewe imetafuna. Hizo ni fedha kwenye shule za sekondari na mengine siyataji. Lakini pia kwenye shule za msingi mpya zilizojengwa ni 4 na zenyewe zina zaidi ya milioni 510, 510, zaidi ya bilioni 2. Madarasa ambayo yamejengwa kuongezewa kwenye shule za msingi 111 ambayo ina zaidi bilioni 2.6. Kwa hiyo ukienda miradi yote inayoitaja yote imeshakamilika na wanafunzi wanasoma wameshaingia. Ukienda kwenye umeme pale, ukiingia nenda pale kata Kayenze, mkandarasi alishaondoka, tushamaliza sisi. Na tayari umeme nguzo zimeshajazwa pale na nguzo za zege zinakuja kuunganisha na wenzetu kama tuwaletee ule umeme wa sola ili wananchi wafanye kazi usiku na mchana. Nenda mkandarasi wa rami aliyoko Uroa anakamilisha lami sasa hivi. Nenda barabara inayotoka Kahama sasa hivi inaenda mpaka kwenzetu Sunga, tayari mkandarasi yuko site na jadwa moram. Ukienda pale Uyogo kilomita 1 ya lami nakamilisha, mkandarasi yuko site pale anamalizia. Ukienda Kasenga kwenye madaraja yote, pata muda mkayazungukia, wananchi wako kule, wakandarasi wako site wanakimbizana, mkataba unaisha mwezi wa 12. Tunataka kabla ya mvua kunyesha mradi uwe imekabidhiwa. Na bahati nzuri nakabidhiwa, nimeshapishwa mzee. Kwa hiyo ni pamoto. Sasa sina
Sasa tusubiri Oktoba 29. Nibaki kwenye swala alilokuuliza Juma kwamba utekelezaji wa miradi mikubwa akawa ana wasiwasi labda kuna mingine inasuasua haipigi hatua. Unakata takriban 20 sasa hivi.
Ndio.
Na hiyo miradi yote mikubwa ipo kwenye jimbo, kwenye kata zote kwenye jimbo.
Kata kwenye jimbo la Ushetu.
Tuweke wazi na ukweli kabisa. Ni kata gani ambayo unaona miradi hiyo mikubwa haijafanya vizuri na pengine utawapa kipaumbele ili wawe na usawa?
Mradi ambao ni kidogo umesuasua ni kituo cha afya cha Ulewe. Una changamoto fulani, na kwenye kampeni naanzia nikifika naenda kukikagua kwanza. Kwa hiyo walioko pale nawapa alert kwamba ratiba ya Ulewe naanzia kwenye kukagua kituo cha afya, napita pale na wananchi wangu. Kwa hiyo warekebishe matatizo yaliyoko yale madogo madogo. Ni madogo madogo tu ambayo yamebaki ili kianze kufanya kazi, lakini kimeshaanza kutoa huduma. Lakini kuna mambo madogo madogo hayajakamilika. Lakini maeneo mengine ujenzi unaendelea na wakandarasi wako site. Kwa hiyo sina kata ambayo kuna mradi unasuasua kwa kiwango. Miradi ya maji yote inaenda vizuri, mkandarasi wako site na upatikanaji wa fedha unaridhisha. Kuna maeneo ambayo barabara zake mkandarasi ambao nimeshawaambia watu wa TARURA. Mfano barabara ya kutoka Bugomba B inaenda Urewe pale inakatisha pale Mbugani. Alishakabidhiwa mkandarasi lakini bado hajaanza kazi. Lakini pia kuna barabara ile inayotoka Itega kwenda Ugomba hii kwenda Itega, ameshakamilisha ujenzi wa madaraja lakini bado hajaanza kufanya kazi bado. Mkandarasi hajaingia lakini yupo. Na yenyewe na imani kwa sababu alikuwa na barabara ya kutoka Bugomba A kwenda mpaka Butibu ambao anaweka makalvati na kujaza mola na kuzinyanyua zile barabara. Kwa sababu niliwaomba watu wa TANROADS barabara zote zilizopandishwa kwenda TANROADS wazinyanyue sasa zipanuliwe, kwa sababu wananchi wangu wanagongana. Zimetengenezwa vizuri sana lakini ni finyu. Kwa hiyo kule kupishana inakuwa kazi. Kwa hiyo zinajazwa mchanga lakini pia zinakuja kuwekewa moram na kushindiliwa. Kwa hiyo wakandarasi wale ambao wana mikataba ile wako wanakamilisha zile barabara alafu waingie kwenye zile barabara ambazo tayari wana mkataba nazo. Na madaraja yote, daraja la Kasenga lote linaenda kukamilika, lakini pia barabara la lile ambalo lina inangashika pale tayari limeshakamilika, linajazwa tu moram. Kwa hiyo maeneo makubwa yenye miradi ya kimkakati ambayo iko katika jimbo la Ushetu ambao fedha zake nimezitaja, asilimia kubwa wakandarasi wanakamilisha. Jengo la utawala bilioni 5 linaenda kukamilika tayari, wako pale vijana wanafanya kazi na linaenda kukamilika. Kwa hiyo maeneo yote ninayoyataja wakandarasi wako site.
Okay. Keki iliyopita umegawa kwa usawa.
Kwa usawa.
Tuna vijiji 112 na tuna kata 20 21.
20.
20.
20 eh?
Vitongoji 554 nikukamilishe, lakini na mabalozi 966.
Sawa. Sawa. Sasa mimi nataka tulete picha kwa sababu nafahamu kwamba leo hii unavyozungumza kwamba unahitaji kuzindua kampeni, kila mtu anafikiria la kwake kwamba kwa nini nikampe tena kura Cherehani. Kwenye hizi kata kila mmoja, kila kata ina changamoto zake. Pengine Unafikiri kwenye hizi kata, kila kata wanapofikiria kwamba nakwenda kuweka tiki kwa Cherehani, wawaze nini vichwani mwao ili kusudi hiyo tiki iwepo pale kwenye karatasi yako?
Wawaze kwamba tunaenda kufanya kazi na mshikamano katika jimbo la Ushetu, lakini pia wawaze kwenda kutatuliwa shida zao hasa zinazowakabili kwa wananchi, kwa watu wetu, lakini wawaze kufikishwa maendeleo kwa wakati, lakini pia uwakilishi sahihi bungeni.
Wakati huu na umekuja unasema kazi na mshikamano. Kwenye miaka yako mitatu uongozi wako umekuwa wa kuunganisha watu au kubomoa watu, kuanzia wananchi kwa wananchi, lakini mahala fulani tumesikia baraza la madiwani likiumba yumba na mbunge wao. Vipi kwa miaka yako umeweza kuwaunganisha wanaushetu kuwa kitu kimoja?
Taarifa unayo. Sina tabia hiyo. Wananchi wangu wa Ushetu ni wale ambao wanahitaji kukaa nao na kuzungumza nao na kuwasikiliza. Lakini pia madiwani wangu na watumishi wa halmashauri ya Ushetu tumekaa kama familia moja. Hakuna aliyekamilika. Mapungufu ya kibinadamu yapo, hatuwezi kukataa. Na mimi na madhaifu yangu, sio kwamba nimekamilika, lakini nahisi madiwani wangu na wananchi wangu wananivumilia madhaifu yangu. Lakini asilimia kubwa tunafanya kazi kama familia. Na tunafanya hivyo kwa sababu Ushetu tuko nyuma kimaendeleo. Tunahitaji tutoke tulipo, tukimbie. Tukimbie wananchi wapate huduma za msingi kwa wakati, wasiende kupata maeneo mengine. Ndio maana tunaenda kuanzisha mipango mikubwa sana. Lazima tuwe na mnada wa masoko ya tumbaku, lazima tuwe na viwanda. Na lengo langu ni kupata kiwanda angalau kidogo cha kuchakata tumbaku katika jimbo la Ushetu, ili wananchi wasiendelee kusafisha zile gharama zinazobeba tumbaku zipeleka Morogoro, basi zile gharama angalau zibaki kwenye bei ya tumbaku. Hili nitaenda kuomba na naendelea kupambana. Umoja na mshikamano wa wananchi wa Ushetu ndio uliotufikisha hapa leo kwa ushindi wa kura za maoni zaidi ya 6,000, asilimia 87 za kura za maoni ndio uliotufikisha hapa. Lakini pia nina uhakika kura za nje pia Oktoba 29 kwa Mheshimiwa Rais katika majimbo yaliyoko katika mkoa wa Shinyanga nitakuwa wa kwanza. Hili nalisema wazi na mtashuhudia. Namba zitazidanganyi. Na 2020 nilikuwa wa kwanza kimkoa, nilikuwa wa pili kitaifa. Namba zidanganyi, zinaonyesha wazi hivi. Kwa hiyo na temu hii mtaziona namba.
Okay.
Wananchi wa Ushetu nimewasikiliza shida zao. Wananchi wa Ushetu nimesikiliza kero zao. Wananchi wa Ushetu nimewafuata vituo vya polisi wamekamatwa. Wananchi wa Ushetu nimewafuata hospitalini wanaumwa. Wananchi wa Ushetu hata waliofariki tumeenda kuzika pamoja. Wananchi wa Ushetu nimewatembelea kwa gharama zangu mwenyewe. Kwa hiyo na uhakika wananchi wa Ushetu hata walioshindwa kwenda shule, leo wako wengine wako shule wanasoma, watu wako, wanafunzi wako Kigoma wanasoma, wengine vijana wako Katavi wanasoma, wengine wako chuo kikuu Dar es Salaam wanasoma. Na walioshindwa kwenda shule kwa sababu ya umaskini wa familia zetu, kipato kidogo, tulienda kuwatoa pale nyumbani watoto wa shule, wameenda shuleni wanasoma. Wanajua wananchi nimewafanyia nini. Mimi ni ombi langu kwao ni moja tu. Waamka asubuhi, nenda kituo cha kupigia kura, kampigie Mheshimiwa Rais, kaweke kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kapige kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Halafu mengine warudi nyumbani wakae waniachie mimi na Mheshimiwa Rais.